Karibu Tuzo Online.
Kwenye kupanga ratiba huwa zinaangaliwa zile ambazo, yani ukifanya vizuri huwa kunakuwa na alama ambazo mnapata alama. Ndio sababu unaona kama hivyo Azam kwanza hakuanza preliminary stage, anaanzia kwenye hatua hii ya awali, I mean hatua ya kwanza, hakuanzia hatua ya awali, anaanzia hatua ya kwanza, na mechi hiyo ataanzia away, atamalizia nyumbani. Na Simba kwa rekodi aliyokuwa nayo katika michuano ya kimataifa, unaona ataanzia away, atamalizia nyumbani. Yanga unaona ataanzia nyumbani, atakwenda kumalizia away. Unaona mechi atakayocheza na Al Hilal Omdurman ataanzia nyumbani. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapangwa na CAF kutokana na rekodi ya performance ya timu katika michuano ya kimataifa ambazo huwa zinapelekea timu kuwa na alama. Kwa hiyo kwa wewe ukiwa mkubwa, ukiwa umeperform vizuri katika labda michuano previously, hapana shaka huwa unapata advantage hiyo ya kuanzia mechi away. Na ndio sababu unaona kina Raja, kina Wydad ambao hawaanzii hawajaanza kwenye hatua ya awali, wote unawaona kina Mamelodi Sundowns, wote unaona wataanzia away, alafu baadaye wanakuja kumalizia nyumbani.
Na kama Yanga au Simba wakitolewa na hizi mechi ambazo zinazokuja, kinachofuata ni nini?
Of course, kwa sababu kama wakitolewa kwenye hatua hii hapo, kabla ya kwenda kwenye makundi, huwa wanaingia kwenye kombe la shirikisho, kwenye playoff ya kombe la shirikisho, ambako huko sasa ndio watakwenda kukutana na kina Kipanga, watakwenda kukutana na kina Azam ambao of course nao kuwa watakuwa wanachinjana. Azam nao pia wanachinjana na timu kutoka Libya. Watakuwa wanachinjana kabla ya kukutana na timu za kutoka kwenye CAF Champions League ambazo ndio kina Simba pamoja na Yanga of course, lakini bahati mbaya KMK tayari alishatolewa na Al Ahli Tripoli ya Libya.
Primeiro de Agosto ndio ambaye atakutana na ya Angola, atakutana na Simba.
Ya Angola.
Yanga, tuanze Yanga anacheza na Ibenge ya Al Hilal. Na unaona Yanga itafanya labda chochote?
Of course ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Al Hilal Omdurman ni moja kati ya timu kubwa, ni timu kongwe, ni timu kubwa na ni timu ambayo kocha Florent Ibenge Mkongomani huyu alikuwa national team kule, yupo kule Sudani, ndio anaifundisha timu hii. Hiyo yenyewe ni miongoni mwa vithibitisho vinavyothibitisha ukubwa wa timu. Na bahati nzuri ni nzuri kwa sababu kuanzia nyumbani of course ndio kuna faida na hasara, lakini ukijipanga vizuri kuanzia nyumbani hapana shaka ni moja kati ya kitu ambacho kitainufaisha, yani lazima wajipange, na hasa ukiangalia rekodi Al Hilal Omdurman. Al Hilal amecheza na St George's. Mechi ya kwanza kule Ethiopia Al Hilal walifungwa bao 2-1. Lakini jana wamekuja kurejeana na St George's wameshinda bao 1-0, wamevuka. Sasa hiyo inaweza kawa, hiyo inatakiwa iwe ni fundisho kwa Yanga kwamba wajipange namna ambavyo watatumia vizuri katika uwanja wa nyumbani ili wapate ushindi ambao watakuwa comfortable, ili iwe kazi rahisi kwenda kulinda katika mechi ya marejeano kule Sudani, kutokana na rekodi ambayo hata Al Hilal Omdurman wameonyesha kwenye mechi dhidi ya St George's ya Ethiopia.
Kwa experience ya Simba kucheza na Primeiro de Agosto, unaona Simba itavuka?
Moja kati ya faida ambayo Simba anayo ni hiyo kuanzia away. Wanaanzia away alafu baadaye watakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Simba kina manufaa makubwa, na kwa mechi za away ambazo kwa msimu uliopita walithibitika kuwa na strategy sahihi, na hata anamuona kocha katika baadhi ya mechi ambazo amekuwa akizitumia, unamuona kabisa Mgunda ndio anaendeleza kile, sio unamweka yani holding, yani cheza unapokuwa na Mzamiru unakuwa na Kanuti, unaonekana kabisa kwamba hapo juu pale unamweka Clatous Chota Chama, alafu Kibu Dennis unaona kabisa labda of course alikuwa na Okra, I mean yeah, alikuwa Okra, Kibu Dennis na Okra, alafu Moses Phiri, unaona kabisa kwamba hapa kocha pamoja na kushambulia kupitia pembeni kutokana na spidi za kina Kibu Dennis pamoja na kina Okra, lakini kumweka kuwa na Kanuti na kuwa na Mzamiru ni moja kati ya maeneo ambayo yanaonekana kabisa kwamba kocha anawaheshimu wapinzani. Kwa hiyo pamoja na kushambulia, lakini ana uhakika kwanza wa kulinda kabla ya kukutana na last line of defense, kukutana na kina Kennedy na kina Henock Inonga. Kwa hiyo approach hiyo unaona kabisa ni approach ambayo mwalimu amekuwa akitumia Juma Mgunda, lakini ni mwendelezo wa kile ambacho watangulizi wake wanakifanya, kwa maana ya kuwa na uhakika kwanza wa kulinda kabla ya kuanza kushambulia. Kwa hiyo hata mechi ya Primeiro de Agosto naamini katika mechi ya away watakwenda na heshima ya kwenda kulinda, ili katika mechi ya hapa nyumbani ya marejeano ndio watakuja kufunguka kutokana na matokeo watakayokuwa wamepata kwenye mechi ya kwanza.
Juma Mgunda sasa afanye nini ile kutokujirudia ambao msimu ambao ulipita walienda kwenye kombe la shirikisho?
Of course kikubwa Juma Mgunda ni accuracy rate, kutengeneza, kuongeza tu usahihi wa kumalizia, kwa sababu nafasi zinatengenezwa katika mechi hata hizi ambazo walizocheza nafasi zinatengenezwa, lakini kwenye kufunga ndio, kwa sababu katika mechi kama ngumu huwa ni vigumu sana kutengeneza nafasi tatu.
Kwenye mechi ngumu unaweza kutengeneza nafasi moja tu. Kwa hiyo kama usahihi wa kufanya maamuzi ukiwa kiwango cha chini, huwa inakuwa ni ngumu sana kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nafikiri hata katika program ambayo tutakuwa naifanya katika mazoezi katika siku hizi kabla ya kufika tarehe 7 itakuwa ni program ambayo itaendana na uhalisia wa mahitaji, kwa maana kwenye eneo la kumalizia kufunga magoli, lakini pia na kupunguza idadi ya makosa, kwa sababu kuna baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakifanyika ya defensive error. Mtu kama Henock Inonga, kuna back pass ambazo nyingine, kuna risk taking nyingine, decision ambazo anachukua ambazo huwa mara nyingi inakuwa ukikutana na watu ambao ni wajanja unaweza kupatia mara moja, lakini mara ya pili wakakupunish kutokana na tabia ambayo watakuwa wameisoma. Na I'm sure sasa hivi Primeiro de Agosto tayari watakuwa kama ambavyo Simba sasa hivi wanajua Primeiro de Agosto wanaifahamu, lakini hata na wao Primeiro wanajua namna ambavyo Simba huwa inacheza, na inawezekana wakawa na details za mchezaji mmoja mmoja namna ambavyo huwa anacheza, ili waweze kutumia zile weakness ambazo zinaonekana hasa katika safu ya ulinzi.
Tutegemee sasa kumwona Mayele akina Ziki performance ambao wameonyesha so far kwenye mechi hizi na kwenye michuano hii mikubwa.
Of course kwa Mayele imeshaonekana, hata kwa Aziz Ki ndio mzigo ni mkubwa kutokana na matarajio ya wanayanga, lakini kwa uwezo waliokuwa nao na vile vitu vidogo vidogo ambavyo wanafanya, magoli ambayo wanaofunga unaweza kufikiri kwamba ni magoli mepesi, lakini ni magoli ambayo yanathibitisha strength alionayo kwenye miguu yake, achilia mbali kasi ile acceleration speed, lakini strength aliyokuwa nayo ya kupiga mpira kwa karibu, lakini mpira unakuwa na nguvu, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha ana kitu cha ziada. Ndio sababu hata migongano ambayo huwa anagongana hamuoni sana kama ana shake. Ni aina mchezaji ambaye anaweza kuwa ana migongano, lakini pia ana speed, ile acceleration speed. Kwa hiyo kwa mechi hizi ndio mechi halisi ambazo zinatakiwa kupima uwezo wa wachezaji kama hao. Kwa Fiston Kalala Mayele hapana shaka tayari amesha, yani yeye ni muendelezo wa kile ambacho tayari amesha kinani, lakini kwa mtu kama Aziz Ki ndio sasa ni wakati wa kumwangalia sasa, kwa sababu kutokana na uwezo wake na experience aliyokuwa nayo na utashi wa wana Yanga, kutokana na uwezo wake aliothibitika akiwa na ASEC, hapana shaka hizi sasa ndio mechi za kuanza kumpima na kuangalia kile ambacho anaweza kudeliver.
Tunaelekea mwishoni. Kwa mtazamo wako Simba ulivyoiona so far kwa hasa msimu huu, shida kubwa iko wapi? Kwenye nafasi ya ushambuliaji katikati au hasa kule nyuma?
Of course kuna makosa katika timu kwenye safu ya ulinzi, kuna wakati kunakuwa na gap ndio. Hata hii hapa approach sasa hivi kuna wakati alikuwa anacheza ndio Mkude anacheza na Kanouté, lakini kuna wakati wanacheza ndio double holding, lakini muda wote wanakwenda wote wawili, yani kwa sababu normally huwa lazima wa shift kama mmoja akienda, ili timu pinzani ikipiga counter attack lazima kwanza kuwe na mlinzi kwanza, yani holding midfielder mmoja kabla ya kukutana na last line of defense. Lakini kuna wakati unaweza kuona wanaenda wote, sasa unasema kwamba labda hii ndio style of play ambayo kocha katengeneza, kwa sababu kunakuwa na gap kubwa, mtu anaweza kadribble mpira zaidi ya mita 30 karibu na 18 yard ya goli lenu, maana yake ni kwamba nyie mmetake riski kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yameonekana kuwa na changamoto, lakini katika mechi za hivi karibuni ambazo kama hii ya mwisho ambayo wamecheza, namuona Mzamiru na Kanouté, ndio kama kocha ameanza kulifanyia kazi eneo hilo, lakini mipira mingine ni mipira ya cross ambayo hata magoli ambayo yamekuwa akifungwa ni magoli ya mipira ya cross ambayo kwa kweli ndio wamejitahidi kucheza. Kwa mtu kama Kennedy unamuona kabisa kwamba kawekwa pale kwa ajili ya aerial balls, mipira ya juu, lakini miongoni mwa maeneo ambayo yameonekana kuwa na changamoto na hata timu za especially timu za ndio ukifika kwenye hatua hii, ukifika kwenye hatua inayofuata, mara nyingi sana timu za Afrika Kaskazini huwa zinafunga magoli ya cross, na wameshaona weakness za vilabu vyetu katika michuano hiyo. Mara nyingi magoli huwa yanafungwa ya cross na hata set pieces.
Kanouté kwa nini anacheza yani mechi kisha lazima kunakuwa kuna kadi? Ni nafasi anayocheza au nini?
Ni sifa ya holding midfielder, moja kati ya vitu ambavyo sababu issue ni hiyo, yani hiyo yellow card ni ya namna gani? Ingekuwa yellow card ya kuiko, yellow card si ya nani, hapana, lakini yellow card ya late tackles, kwa maana ya ni tabia. Kwa hiyo tabia ya ubishi ni moja kati ya tabia ambayo anatakiwa kuwa nayo holding midfielder, yani character ya mlinzi. Kwa mtu mwingine ambaye ni attacking minded ni kawaida tu ukimpiga chenga, huyu inshallah ngoja na mimi nikishika mpira nitampiga chenga. Lakini kwa mtu ambaye mwenye tabia ya kiulinzi, ukipita wewe ataweka mguu hata kama kachelewa. Na ndio Kanouté alivyo. Kwa hiyo ni tabia ambayo ni productive. Kwa hiyo kwa kocha yoyote hizo kadi ambazo anazopata Kanouté wala haina shida, kwa sababu ni late tackle ambazo zina justification. Zingekuwa late tackle zile labda unnecessary mistake zile ambazo hapana, lakini kwa yellow card ambazo anapata Kanouté bado ni yellow card ambazo zinaonesha tabia yake ya kuto kukubali kushindwa, ambayo ni tabia nzuri kwa holding midfielder ambayo huwa anasaidia timu inapokuwa haina mpira.
Ikitokea Diarra ana shida, unaona Msheri anaweza akafaa ile nafasi?
Of course, Twalibu Msheri anaweza kucheza nafasi ile, Nasoro Kapama anaweza kucheza nafasi ile, kwa sababu ndio sababu ya kuwa na wachezaji wengi katika nafasi hizo ambazo unaweza ukawatumia katika majukumu hayo.
Sasa la mwisho kabisa, kiufundi nyumbani na ugenini, nini wakinaathiri mtu akienda kucheza ugenini kunaonekana kama timu haiperform vizuri, yani kiufundi kabisa ni nini ugenini na nyumbani, impact ipo?
Mazingira, kwa mazingira ni tofauti. Mazingira wa Sudani hao ukiwauliza wacheze usiku au saa 9 jua kali, watakwambia tucheze saa 9 jua kali, kwa sababu Sudani ukienda kule jua kali saa 9, yani jua kali ni kawaida. Sisi tunajua kali hapa, kwa hiyo kwao ni kawaida tu. Kwa mazingira kitu cha kwanza, yani mazingira tu yenye environment. Lakini pia hata mazingira, maeneo ya uwanja. Lakini kitu kingine huwa ni washabiki. Mshabiki kuitwa mchezaji wa 12, washabiki wana motivation kubwa sana washabiki. Mshabiki unajua ukipiga shuti ile, yani ile ikipiga nani huwa inakuwa na mchango mkubwa sana kwa mchezaji anapopiga shuti, alafu jukwaa linainuka, yani limereact kutokana na ile shuti aliyopiga. Mara nyingi sana huwa ile huwa inampa motisha mchezaji kutafuta nafasi nyingine. Kwa hiyo kwa nyumbani bado pataendelea kuwa na manufaa, lakini kwa kutokucheza nyumbani huwa ndio unatakiwa uwe na of course positive mind, kwa maana unacheza away lakini lazima ujipange. Kwa hiyo ndio maana huwa kuna mahitaji maandalizi ya kisaikolojia, ujipange kuzomewa, kwa sababu mchezaji una haki, unatakiwa kutambua hilo. Mchezaji ukifanya vizuri utashangiliwa, ukifanya vibaya utazomewa. Lakini ukienda kwa mpinzani wako jiandae kuzomewa. Kama hivyo ukienda kwenye nchi za Afrika Magharibi kwa mfano, muda wote zinapigwa filimbi prrr, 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 saa zile kelele zile, kuna wakati hata kuitana wewe fika hapo nani nenda, yani zile sauti mnaitana wachezaji hamsikii kutokana na zile kelele za washabiki kule majukwani. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea kuathiri performance ya mchezaji, na hapo sasa ndio experience huwa inamata. Kwa mchezaji ambaye ana experience ya michuano ya kimataifa huwa hapati athari kubwa kama mchezaji ambaye ni inexperienced, kwamba akiangalia majukwaa, akiangalia mazingira, tayari concentration inaweza ikawa imepungua kwenye mchezo. Kwa hiyo baka aje mchezoni unakuta ni tayari ameshachelewa.